Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Watumiaji wa barabara ya Lumumba jijini Dar es Salaam wamelalamikia maji taka yenye kinyesi yaliyozagaa katikati ya barabara ya Lumumba na Aggrey, ambayo pia yamejikusanya mbele ya shule ya msingi Lumumba kwa kipindi kirefu bila kushughulikiwa. Wakazi hao wameiambia Kurasa kuwa maji hayo yanatokana na chemba tatu za maji taka katika eneo hilo kutiririsha maji, huku maji hayo yakileta usumbufu mkubwa kwa watembea kwa miguu na harufu kwa watumiaji wa barabara hiyo mbele ya ofisi za manispaa ya Ilala Lumumba.
Adha kubwa kwa sababu ya maji ya mavi. Kwa hiyo wahusika waje wafanye maarifa, ianze iondoke. Sasa hivi kwa mimi kama mimi binafsi, kama wiki sasa hivi naona ya maji.
Wito mkubwa dadangu, mimi nashauri tu, yani serikali izingatie sana swala hapa, kwa sababu unaweza kutokea mlipuko wa magonjwa hapa kwenye swala hapa. Mlipuko wa magonjwa unaweza kutokea hapa na watu wakapata matatizo, sio wanafunzi tu. Watu wengine wajua ni maji, lakini hiki ni kinyesi, wanapita wengine juu hapa.
Kuna lingine liko mbele pale. Kila akija pale akirekebisha ndani ya siku mbili tatu narudi tena, ndani ya siku mbili tatu narudi tena. Hapa ndo kila siku, hata kurekebisha hajai kuja kurekebisha hapa.
Wakazi hao pia wamehofia usalama wa wanafunzi ambao watatumia shule ya msingi Lumumba endapo hali hiyo ikiendelea hadi tarehe 7 ya mwezi huu wa kwanza, huku wakihofia afya zao kwani hali hiyo imekuwa ikijirudia.
Wito wangu mimi naongelea kwamba kama ni sehemu labda mashimo kwamba hayawezi kupitisha mavi, watengeneze vizuri aweze kupitisha, kwa sababu hii ni kero. Hawa watoto watakuja kupata kipindupindu. Mavi kama haya hapa, angalia jinsi yanavyotiririka kweli jamani, hawa watoto wanafungua shule sasa hivi.
Hivi haya maji hapa, mtoto anaanza tarehe 3, tarehe 7 shule zinafunguliwa. Kama tarehe 7 shule inafunguliwa, mtoto wa chekechea ana miaka 7, mwingine ana miaka 6. Je, anaweza akatambuka haya maji? Moja. La pili, mtoto kama mtoto akitoka anaweza akanawa, ametoka kula, magonjwa hajampata.